Kuhusu wewe unataka kujulikana ni mbunge kuhusu jambo gani, kwenye hoja gani, yani wewe unataka kusimamia. Sasa mimi kama mmojawapo wa wasimamizi wa bunge, msaidizi wa Mheshimiwa Spika na mtu unayekaa pale mbele pengine mara nyingi zaidi, nimeona kuna wabunge anaamua yeye kuanzia bajeti ya kwanza mpaka ya mwisho yeye amesema, yani amekuwa na jambo la kusema kwenye kila budget ameomba, yani kama hakuomba huku kwenye chama basi kaandika pale mbele moja kwa moja. Ukiangalia orodha ya michango labda kashachangia mara 10. Sasa ile inamsaidia sawa kwamba amesikika mara nyingi bungeni, lakini haimsaidii mtu yule kama alivyosema kujua kwamba huyo anasimamia hoja gani. Kwa sababu gani? Kwenye kilimo umeomba kusema, ukazungumza habari za mbolea. Kwenye maji ukasema, ukazungumza visima. Kwenye afya ukasema zahanati. Kwenye yani kila jambo wewe una, yani kila jambo unataka wewe lazima uzungumze. Sawa, inakusaidia kwa maana kwamba watu kule nje watajua jamani, kuna mzungumzaji bungeni. Lakini lazima sisi kama wabunge tujifunze, yani humu tunajifunza, lakini pia tunajifunza kwa watu wengine. Wale wabunge ambao wao ulikuwa unawasikia ukiwa kule nje, walikuwa wanazungumzia nini? Walikuwa wanazungumza kila siku? Walikuwa wanauliza maswali kila siku? Kuna mbunge huwa haongei, lakini siku akisimama bunge linajua leo fulani kasimama. Kwa hiyo ni muhimu sana mbunge kuchagua. Nasisitiza hili kwa sababu kanuni zetu zimeweka utaratibu ambao utajikuta kwa sababu umeshaongea sana, sasa limekuja lile jambo lako hasa unalotaka kusimamia, utanyimwa nafasi. Kwa sababu mimi nikiangalia orodha pale mbele, na mimi ndio mtaalamu mpaka naitwa mnoko. Mimi mtu akishaniletea malalamiko pale mbele, na makaratasi yangu mengi kweli, naanzaga kuangalia huyu anayelalamika kuhusu swali la nyongeza kashauliza mangapi. Haya, huyu anayelalamika kuhusu kuchangia, anayesisitiza yani hapa na jambo la muhimu. Nikiangalia ushachangia mara 10, alafu kuna mtu kachangia mara 2, alafu ana dakika zake 10, wewe unataka mwenzako apewe 5, sitakupa. Lakini ungekuwa we mwenyewe umejipanga kwamba mimi jamani, vipaumbele vyangu ni hivi hapa, basi jitahidi kujizuia kwenye haya mengine ili vipaumbele vyako vile nafasi yako iwepo. Usipokuwa na vipaumbele, yani mtu atakwambia wewe unasimamia nini, unasema mimi ni mbunge. Tena unaweza ukaongeza tena maneno mbele, mimi ni mheshimiwa mbunge, kwani unifahamu? Nakufahamu kama mbunge, lakini unasimamia nini? Yaani unasimamia nini? Afya ya watoto. Maana ukiamua yani kwamba hii ndio njia yangu, yani mtu ukisimama tu anajua huyu, naona Maludida hapo anatamani aseme yeye ni mama mjusi, lakini kwa hiyo lazima utafute kitu ambacho kule mtaani huwa tunasema nitoke vipi. Lazima utafute, yani wewe unajua wanawake bungeni tuko wachache, sawa, kitakwimu. Hatutaki ukijilinganisha na mabunge mengine ya nje tuko wengi, lakini sisi wenyewe yani tunajijua tuko wachache, yani asilimia jamani 36 hazitoshi, si ndio eh? Sasa wewe katika hao hiyo hiyo tunaofikiri ni wachache hivi, wabunge tulioko humo ndani zaidi ya 110 na tuko 114, 115 wanawake, 115 baada ya kupata jimbo 145, sorry nilikuwa nimeshika ile ya viti maalum, sawa, 145. Katika wanawake 145, mtu akiambiwa kwamba hebu nitajie wabunge 10 wanawake first, anataka atakutaja au hatakutaja? Atakutaja. Wakisema 20 atakutaja.
30 atakutaja. Kama uko kote we mwenyewe, yani ukikaa hapo ukianza kujitathmini, kama katika 10 hakutaji, 20 hakutaji, 30 hakutaji, lazima ujiulize, hujatoka bado. Peleka maswali yako yanayoelekea mwelekeo ule unaotaka wewe, ndio unakotaka kutokea. Ukitaka kutokea ukatili wa wanawake, basi yani ni ukatili mwanzo mwisho. Unapeleka maswali, kuna ukatili wanawake, sijui leo hapa najua tutajadili wanawake kuvaa nguo fupi. Maana jamani, ukatili huko aina nyingi, na hapa watu huwa napendaga kusema tusichanganye mambo. Kuna watu huwa wanachanganya wakati wa mtu ameenda kanisani, mtu ameenda bungeni, mtu ameenda kwenye mkutano huko kwenye nje yani ya bunge, mtu ameitwa kuapishwa. Hayo yote ni lazima uweze kuyatenganisha. Sasa kanuni zetu zinatoa hiyo fursa. Sasa uwakilishi nadhani yatakuwa yanatosha, alafu mengine tutaendelea nayo baadaye. Kwenye hii kanuni, kwa hizi kanuni pia wale ambao wanapata changamoto muda gani asimame kwa jambo gani, pengine mkiuliza itakuwa rahisi kuliko mimi kuzungumza kwa muda mrefu, kwa sababu hatutaweza kuzimaliza. Lakini jambo la muhimu lingine ni kuhusu muda. Leo tuko darasani kidogo kwa sababu ni semina, na wabunge waliambiwa semina inaanza saa 4. Sijui ni wangapi tulikuwa hapa saa 4. Nataka kuzungumza kuhusu muda. Nani alikuwepo hapa saa 4? Ehe, wabunge wako kama 6 hivi, 7. Sasa swala la muda ni la muhimu sana kwetu wanawake kama kundi dogo ambalo tunataka kujipanua kuwa wengi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, utoke vipi? Wako wabunge ambao haoni vibaya kuchelewa kufika bungeni, yaani hajisikii vibaya. Kakuta siwa pale, sala imeshapita, anaona ni sawa kabisa na kashazoea kufika saa 5 bungeni. Na anajua bunge huwa linaanza saa 3, lakini kwa sababu hamna mtu anamuuliza, hamna viboko, hamna fimbo, anaona ah, bwana, haya ndo maisha haya, nitaamka saa ninayotaka. Kwa hiyo lazima haya yote ni ya muhimu kuyazingatia. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi sio mdogo kivile, hizi mvi ni halali kabisa. Hizi mvi ni halali kabisa, lakini nimeshapita kwenye mambo mengi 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 mpaka kuwa hapa. Lakini mpaka kuonekana kwamba na wewe upo, sio kwamba wewe uko bora kuliko watu wengine, lakini lazima kuna vitu huo unavifanya kwa namna ambayo mtu akiamua kukufuatilia ataweza kujua huyu ni mtu wa aina gani. Sasa wewe hapa bungeni mwanamke, usijiwekeweke tu, yani kwamba ukichelewa bungeni ni sawa, ukichelewa kikao ni sawa, utafika muda wowote. Na pia usijiwekee mazingira kwamba bungeni nitatoka muda wowote. Muda wa bunge unaanza saa 3, break saa 7. Kuna siku moja mbili unaweza ukatoka kantini mnaenda kuongea na mtu mwingine, au una appointment sijui wapi huko REA, sijui barabara, sijui wapi, lakini sio kila siku, haiwezekani. Kwa sababu viongozi, sisi hapa tunazungumza kama wanawake, lakini watu ambao rais ni mwanamke. Viongozi wanapatikana miongoni mwetu. Kwa nini uwe wewe na asiwe jirani yako? Na wakati mwingine sio mambo makubwa, yani kwamba umefanya mambo makubwa ndio uchukuliwe wewe. Vitu vidogo vidogo tu. Anaingia bungeni saa ngapi huyu? Anashinda kantini muda gani? Yani ye mwenyewe ana tabia za aina gani? Sasa nimeanza na hilo la muda, ni muhimu sana. Mimi nimejifunza katika haya maisha, labda kazini kwangu mimi chuo kikuu, muda wa wanafunzi umepangwa.
Umepangwa kwa maana ya kwamba kipindi kinaanza muda huu na kinaisha muda huu. Ukichelewa watu wengine wanakuja darasani kabla wewe hujamaliza kuongea, na lazima uwapishe kwa sababu na mwalimu wao yuko pale. Kwa hiyo lazima uanze muda wako. Sasa haya yote wengine hawakupata fursa, na wote tuko bungeni, wengine hawakupata fursa ya kufanya kazi mahali ambapo ana saini kwamba andika umefika saa ngapi. Sasa chuo kikuu hamna kusaini, ukiacha wale wafanyakazi waendeshaji. Mwalimu hasaini, anaweza kuja saa 8 ofisini kwa sababu ana kipindi saa 9 na inaruhusiwa kabisa. Lakini kuna mwalimu ile saa 9 asipokuja na inaruhusu wanafunzi mpaka ikifika na robo wanafunzi wanaondoka, wanaenda kwenye kipindi kingine. Hawezi kukusubiri wewe endlessly. Kwa hiyo tujifunze kutunza muda, na kama nilivyosema, rais wetu mwanamama, na sisi tujitahidi kumwekea mazingira kwamba sisi wanawake tuko tayari kuongoza pamoja naye, na hoja ya muda ni ya msingi sana. Sasa lingine ni kuhusu ile tabia, sijui ili neno kwa neno moja linaitwaje Kiswahili, discipline, nidhamu. Nidhamu. Mimi wabunge wale wa ile 2010 15 tulikutana kwenye bunge la katiba. Mimi nilikuwa kundi la watu 201 tulioteuliwa na Mheshimiwa Kikwete wakati ule. Na nilipofika hapa bungeni, sio kwamba jamani 201 ni namba kubwa, sio namba ndogo 201. Lakini nimefika hapa unaangalia mambo mle ndani, watu wanafika saa ngapi, muda na nini. Wewe umetoka zako huko chuo kikuu, basi ukifika hapa watu wanatoka saa yoyote, anaingia saa yoyote, kwenye kamati anaweza kaja asije. Sasa mimi nikaamua kujifunza kwa watu wawili. Mmoja ni marehemu Ndassa. Pamoja na useneta wake, Ndassa alikuwa anawahi bungeni on time. Na hatoki toki sijui kitu gani gani, yani itokee mara chache sana ataenda kantini atarudi. Kwa hiyo kwa sababu ndo mtu ambaye unajifunza kwake, unaona hasa mimi na ugeni huu tena ndio lazima niwe na adabu, sio? Mtu mwingine Mtemi Chenge. Mtemi Chenge anafika bungeni kabla ya muda wa kuanza bunge na hatoki aendi popote, atakaa pale mpaka saa 7 na utu uzima ule. We mwenzangu na mimi hata nusu ya umri wa Chenge huna. Unaingia bungeni saa unayotaka, unatoka saa yoyote, yani unaenda tu. Haiwezekani. Kwa sababu sisi hatutaki kuishia tu kuwa wabunge hapa. Wengine watapata fursa ya kuendelea kuwa wabunge, wengine watapata fursa huko kwingine kuwa mawaziri na mambo kama hayo. Kwa nini uwe waziri wewe na sio mwenzio? Lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ilinisaidia pale mwanzoni pale watu wanatengeneza tengeneza mambo, nikajikuta na mimi nimeingia kamati ya kanuni. Basi ilikuwa burudani. Kanuni mle na nini. Hata kwenye kamati ya kanuni sio kwamba ndio watu wote walikuwa wanafika kwa muda na nini, lakini mimi nilikuwa ni mmoja wao wa watu ambao wanafika kwa muda. Kwanza nataka kujifunza na mimi, yani kama nimeaminiwa na mimi nitoe mchango wangu. Kutoka pale kamati ya uandishi nikasema alhamdulillah. Sasa natoa hii mifano ili muelewe umuhimu wa nidhamu. Na haya yote yanajumuishwa pamoja. Wako wabunge ambao hawakupata fursa ya kurudi, lakini wamepewa nafasi sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu ambao hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kwa sababu ambazo pengine hawazijui, lakini hawa wenzetu wanaohusika kwenye uteuzi wanaona huyu bado anafaa kwenye nafasi fulani. Sasa wewe ukijiweka mazingira, utastaafu hapa na umri wako mdogo, alafu utakuta network haishiki. Uwe na nidhamu, yani jiwekee mwenyewe nidhamu, kwa sababu hapa kila mtu ni mtu mzima, hakuna mtu anachapa mtu fimbo. Unaweza ukaamua hata kuja saa 9 ukaweka kidole, saa 10 ukaondoka, lakini watu wamekuamini wewe kuwa mwakilishi wao, na wewe lazima uwe mfano kwa wale wanawake walio nyuma yako. Nidhamu ni muhimu sana. Sasa kanuni zetu zimeweka utaratibu huo, lakini ni muhimu kuufuata kwa sababu waliouweka walikuwa na maana njema kabisa. Sasa lingine ni kuangalia mazingira, na mimi sasa labda nimalize na hilo. Lingine ni kuangalia mazingira. Mazingira kwa maana ipi? Ukiwa mazingira ya bunge ni mazingira ya uongozi, na ndio maana sio kila mtu anaruhusiwa kuja hapa bungeni. Yaani ni mazingira maalum, na wewe lazima ujiweke kimaalum kwa sababu ni mazingira maalum. Bungeni sio msibani. Bunge, yani jiweke mazingira hayo, yani kwamba haya ni mazingira maalum na mimi ni mtu maalum, ndio maana niko hapa. Sasa huwezi kuja bungeni kama unaenda msibani, huwezi kuja bungeni kama unaenda sijui kufanya nini huko mahali. Yani nilimwambia mtu mmoja mfano mzuri sana, tunazungumza sana kuhusu mavazi. Kwa kawaida hizi kanuni unaweza ukazitafsiri wewe mpaka ukachoka sehemu ya mavazi, lakini vazi linaloitwa vazi mahususi kwa ajili ya bunge ni lile vazi ambalo ukiambiwa hivi umeteuliwa kuwa waziri, unaitwa sasa hivi Ikulu kwenda kuapishwa, utataka kurudi nyumbani ukabadili au utaenda moja kwa moja kupanda gari na kwenda kuapishwa? Kwa hivyo hayo ndiyo maswali ya kujiuliza kabla hujatoka kuelekea wapi? Bungeni, kwa sababu pale ni mahali mahususi maalum. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hilo ndio swali la msingi kabisa. Ukisema yani kama nikiitwa, yani kwamba ghafla naitwa mahali alafu natakiwa kukaa na rais mbele hivi, nitaenda hivi au nitataka nikabadilishe? Kama utatakiwa ukabadilishe, badili kabisa kabla hujaja bungeni. Sawa, sasa hilo ni swali la mavazi, lakini pia linaloendana na hayo ni kuhusu maneno, kwa sababu unajua safari iliyopita yupo mbunge ambaye sitamtaja jina, hakupata fursa ya kurudi, lakini mimi ni mtu ambaye unajua hata mavazi huwa tuna siku jamani, lazima nieleze uhalisia. Una siku yako, kuna siku yani ujisikini vile tu unatakiwa kutoka nyumbani kwenda bungeni. Kwa hiyo hata namna unavovaa, yani unasema ngoja tu nivae hii. Inatokea mara moja moja inatokea. Yaani huiweki ni utaratibu, lakini inatokea yani kwamba siku hiyo hutaki kabisa kubanwa, hutaki, yani hutaki. Lakini pamoja na mazingira hayo lazima ukumbuke hilo. Sasa nilikuwa nimesema kuhusu maneno. Unazungumzaje? Wewe ni mbunge. Mbunge ni nafasi kubwa sana ya kiongozi nchi hii. Ukishafika hapa ndio unaweza kuidharau dharau hivi. Lakini kabla hujaja si ulikuwa unaona kule namna ambavyo kila mtu anataka kuja huku ndani. Ni nafasi ya uwakilishi na lazima uwawakilishe wale watu vizuri. Sasa liko bado kwenye yale mazingira. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa kwenye michezo alafu unaongea kama mimi hivi ninavyoongea. Yaani wewe utaonekana huyu naye sasa. Yaani umeenda pale uwanjani Jamhuri unaanza kuongea kama hivi ninavyoongea. Kila mtu atakushangaa, huyu jamani naye mbona sasa anaongea maneno mengi, watu tumekuja kucheza hapa kufurahi. Si ndio? Kwa hiyo hata mavazi yanaenda hivyo. Sasa mimi mwenyewe huwa na changamoto zangu. Ninavyosema hivi simaanishi kwamba mimi basi ndio kila wakati nikiitwa nikiambiwa kuna mkutano Ikulu kamwakilishe spika nitaanza mbio fasta. Najitahidi lakini sio mara zote. Najitahidi lakini sio mara zote. Ila lazima uchague maneno. Kama sio lazima uzungumze basi usizungumze. Kwa nini? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema ogopa Mungu na teknolojia. Yaani mambo yatakufuata. Kama mmegundua, mimi kama kiongozi wenu, kwa sababu napata nafasi ya kuongea sana kuliko nyinyi wengine, huwa najitahidi, sio mara zote, lakini najitahidi kuongea taratibu. Sio kwamba siwezi kuongea haraka, Naongea taratibu ili ni hesabu maneno. Unaweza ukasema kwa haraka ukajishangaa umesema neno fulani hivi unataka kulimeza afu ndo ushasema. Nadhani tunaelewana vizuri. Tujitahidi kwa sababu sisi ni viongozi na maneno huwa yanatugharimu, hasa sisi wanawake. Kwa hivyo wakati huu ambao tunajitahidi kupanua wigo ili wanawake wengi wapate nafasi, sisi tuliotangulia lazima tuwatengenezee mazingira wenzetu ya kuja wengi kwenye nafasi za uongozi.